Niko na daktari wa ICU. Ukitaja watu ambao wana mafaili ya watu wengi sana na wanafuatilia sana maisha ya watu, Juma Lokole lazima utamweka pale. Kila familia yeye yuko nayo. Sasa sijui familia yake anaizungumzia lini huyu jamaa? Mambo vipi mzee wangu?
Safi.
Uko fresh?
Alhamdulillah.
Mchakato.
Mungu anasaidia.
Waka mzee wangu.
Na nini?
Mambo ya range.
Ah, kawaida tu. Range tu vya kawaida. Bado.
Yaani vimekuwa vya kawaida tena.
Ah, vya kawaida sana. Unajua nikwambie kitu. Ah, juhudi, kuheshimu pesa na kumheshimu kila mtu. Basi, nidhamu yako tu itakupatia kile unachokitaka.
Okay. Hivi bondi yako wewe Maimartha na Kwisa ilitengenezwa wapi?
Kwanza tulianza, hatukuanzia ICU, tulianza, mimi nilianza na Maimartha. Yaani niseme mtu ambaye alinifungua kufanya hivi vipindi ni Maimartha, kwa sababu nilikuwa tunafanya umbea kwenye mitandao. Maimartha ndo alinitafuta akanambia, mdogo wangu una kitu, tuanzishe kipindi. Kipindi chetu kilikuwa kinaitwa Nipe Code. Ya, tulikuwa tunarusha tu YouTube na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pale ndo safari yetu ilianzia hapo, DSTV wakatuona, wakatuita, ndio tukakutana na huyu. Wakati huu ndo kipindi hiko, yeye na Sudi hawaongei, wamegombana. Kwa hiyo ndo tukaitwa sisi tukaungana naye.
Kwa mlikuwa na Muhanga.
Tupo na Muhanga kweli.
Nyinyi mlikutanishwa na DSTV au nyinyi kwanza ndo mlikutana pamoja, na maanisha kumkutanisha na Kwisa?
No, no, no. Hapana. Yaani sisi tulipigiwa simu, kila mtu alipigiwa simu na mabosi wa DSTV kwa wakati wake. Yes. Lakini mimi na Maimartha tulikuwa tuna kipindi ambacho kilikuwa kinaendelea.
Sawa bwana Juma bwana. Mimi nataka tuzungumzie kidogo kitu gani ambacho leo umekuja kukizungumzia leo kwenye ICU kundi namba 1 TV hapa program of course. Ni kitu gani ambacho mmeenda kukifanya ndani ya Small Planet?
Ni season ya 10 ya ICU, yani kama tunafurahia, tuna kama birthday yetu kwa sababu ni tumefikisha vipindi 10 toka tumeanza ICU. Si jambo dogo, takriban misimu 10, asante.
Sio vipindi, misimu.
Misimu 10. Si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusiandae kitu, na wadau wetu wakubwa ni hawa Small Planet hapa. Kwa hiyo wao wamesema jamani, katika hiyo misimu 10 njoeni tukate keki, na sisi tukasema sawa, hamna shida. Kwa hiyo hapa Jumapili tarehe 26 tupo hapa kwa ajili ya kusherehekea misimu 10 ya vipindi vyetu na vipindi ambavyo vinaendelea, kwa sababu sio ndo mwisho wa mkataba, ni mkataba endelevu.
Okay.
Kwa hiyo waje, tunawaalika wote. Kuna watu wanatamani kutuona, hawajawahi kutuona. Kuna watu tunatamani kuwaona, ni mashabiki zetu wanatutumia tu message. Kuna wale wa Mbeya ambao hawapendi kutajwa, wanatoaga taarifa tu, bwana, kuna msanii fulani kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Pia nao wanataka kutuona live. Kwa hiyo ndio maana tukaandaa kitu kama hiki, tukate keki kwa pamoja huo usiku wa Wambea tu.
Okay. Sawa, hivi nyinyi mkigombana nani anasuluhisha?
Producer wetu
Na nani huwa ni mkorofi sana? Mtu ambaye ugomvi ukitokea basi mara nyingi anakuwa source.
mimi ni mtu mimi sio mkorofi.
Wewe.
Mimi ni mtu wa kuzila. Mimi napenda kuzila. Napenda kununa. Yaani ukinikorofisha mimi siongei, mimi nanuna. Napiga kimya, maisha mengine yanaendelea. Sio mtu wa kuzila. Ila kugombana tunagombana kwenye group. Group yetu wewe ukai babu. Ai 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 ai. Ile tunaitaga Sudani ndogo.
Okay.
Yaani inalipuka kila dakika 5.
Okay. Hivi katika kipindi chenu cha ICU tukio gani ambalo mmeshawahi kufanyiwa na mtu baada ya kuripoti issue yake? Hapo tukio baya ambalo hutokaa ulisahau, yani kwamba ilikuwa mshike mshike lile lingetuletea shida sana kwa namna moja ama nyingine, au liliwaletea shida sana kwa namna moja ama nyingine?
Yapo mengi, yapo mengi sana.
Kubwa lile.
Sikumbuki, ila yapo mengi ambayo unajua kawaida changamoto, mtu mwingine anaenda kuripoti habari yake ambayo yeye mwenyewe hataki. Umeelewa?
Ushawahi kulazwa ndani
Tushawahi Issue ya Menina.
kwa sababu ya issue?
Menina isha kutulaza ndani. Mabatini polisi tushalala ndani.
Siku ngapi?
Siku moja tu usiku, kwa sababu tulipelekwa jioni, tulikuwa tunaingia kwenye interview East Africa, mapolisi wakatufuata pale, tukao tulilala siku moja, asubuhi tukatolewa kwa dhamana, tukaondoka zetu. Vitu kama hivyo kama no, kwa sababu tulikuwa afu uzuri sasa tuliingia pale jela sio kuzuri.
Siku ilikuwaje?
Jela ni jela bwana. We! Unajua unafatwa alafu unaambiwa usiingie kwenye gari yako, ingia kwenye gari yetu. Alafu mnapelekwa kituoni. Sasa sisi tukashumu tutakuta wafungwa wengine. Unajua kila mfungwa amekamatwa kutokana na kosa lake. Kwa hiyo sisi uzuri mule ndani tulikuta ile gereza nini, gereza lock up inaitwa?
Lock up ile. Wewe sio gereza pale bwana, lock up ya kawaida.
Pale ni lock up. Ile lock up tulikuta haina mtu yoyote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tulikuwa wenyewe. Kwa hiyo tukaanza kucheza mapiano. Mimi na ndugu yangu tunacheza mapiano, tunaimba, unajua kama hapana, hapana.
Au kulia?
Sio kuzuri lakini huwezi kulia.
Kule kwenyewe kule ndo acho zitakutoka kule kule, we kule hakudanganyi kule.
Umeona lakini mshike mshike mtandaoni dada yako kalizua, Maimartha kalizua issue ya Wolper na Richi mara anti.
Nani huyo? Na Wolper anamtafuta kwa sababu juzi tumemwalika Wolper kwenye kipindi kwa kimya kimya, kwa sababu huyo Maimartha ana tabia moja. Sivyo mimi nina msala na msanii fulani, basi yeye anaenda anamapproach yule msanii, siku ambayo mnashoot anakuletea live. Ndio tabia yake. Tulishamkanya sana Maimartha asikie. Sasa sisi kwa tumemapproach Wolper aje. Ashukuru Wolper, Wolper alimpeleka mwanae kuchoma sindano ya paja. Alikuwa sasa anasumbua sana. Kwa hiyo alishindwa kuja. Lakini Wolper mpaka leo hii anamtafuta Maimartha.
Lakini wewe kwa taarifa ambazo uko nazo, unajua wewe ndo library ya mjini hapa. Kwa taarifa ambazo uko nazo, kuna ukweli wowote juu ya taarifa ambayo Maimartha kaitoa?
Maimartha amekosea, hata kama jambo lina ukweli, Maimartha kwa nini alitoe? Amekosea, yule ni mke wa mtu hajaachwa. Hata kama Lichi na Wolper wamegombana, wale wanandoa. Umeelewa vizuri eh? Lichi anatafuta maisha kwa ajili ya watoto wake na mke wake. Kwa nini wewe Maimartha umeolewa, una mume wako, mtu aje kulitoa hilo jambo lako wewe kwamba mume wako akutoa sehemu fulani na mwanamke, wewe utalizika? Kwa nini ya watu ya stili? Hata kama ndo unafanya kazi ya umbea, kuna vikomo fulani inabidi upige kimya. Mimi kuna watu wangu na wastiri, yule mchaga mwenzie, na namwitaga mdogo wangu, si dada yangu, si nini. Kwa hiyo mnaitana kiunafiki. Mimi kuna vitu vingine na minya, najua kabisa huyu mtu kazingua, lakini mshikaji wangu na minya. Huwa waniambiwa na nigeuka pembeni, wanaenda kufanya kipindi wao kwa wao. Ndio maisha hapo hivyo, kustiriana. Kuna maisha baada ya kazi. Umenielewa vizuri? Sasa yeye ameshindwa kumstiri mwenzie kwenda mtandaoni kumpachika, hajui anaita madhara gani. Sawa sawa, wale vijana wataelewa, labda watachukua kitu kawaida. Wakwe
Au ana mafaili ya ukweli anayo? Kama yuko nayo pengine
mafaili bwana, si unajua mjini kila mtu anasema sio anatembea na Kusa, Kusa wa Ntezekel, Jackie Wolper na Kusa hawaongei. Kwa hiyo bala sio wamekutana kwa kwenye inaitwa nini zile liquor store za Kalin Simba huko ndio wanapokutanaga wakilewa, ndio sasa. Lakini unatakiwa umstiri mwenzio, usitoe yote, toa hata kidogo tu basi. Lakini yeye kaenda kwa dadavua yote mwa mwa mwa, sio vizuri. Sijapenda, sijapenda kiukweli.
akuache kidogo kwenye hiyo.
Kwa hilo niache.
Kama wewe ambavyo unatunzaga za Diamond.
Wale wana ndoa. Eh?
Kama wewe ambavyo unatunzaga za Diamond.
Za mwamba siwezi kutoa, wewe ni fedha njaa. Nani kasema?
Lakini wewe si mbea. Mbea ana rafiki.
Umbea sasa una umbea una urafiki, lakini jua kwamba utazikwa na site. Utazikwa na site. Bakisha watu wengine wa kukustiri, hata kukusomea dua. Siku unakufa wewe wanakukumbuka na kuwekea ubani. Upate hata mtu wa kuwekea ubani, kila mtu alhamdulillah pepo limeondoka. Nani anataka mambo hayo?
Kilichokukuta kilichokuta tukio fulani hivi labda kati ya Diamond na Zuchu na nini, ukatamani limefika hapo uliachie, alafu ukiangalia sana jamani.
Bwana, kuna story moja hivi ya Diamond na Zuchu. Ile story ya Zuchu alivyovunjaga TV kwa Diamond, ile mambo ya Fantana. Vunja TV, vunja nini, makasiriko, mtoto wa Kizanzibari kacharuka analia. Umeona? Ile kile nikitaka kutoa, alafu ndio ilikuwa mtu mimi nalijua. Yaani kile nikitaka kutoa anasema hapana. Bosi wangu kuna maisha baada ya bosi. Mwamba huyu ananistiri, kanipa range mimi, kanipa hali ya alhamdulillah, kaniongezea pesa bosi wangu.
Kumbe Range umenunuliwa na Diamond.
Kwani niseme uongo? Kanipa gari, napoishi kodi ananilipia yeye. Haya, nani ananilipia mshahara wangu uko pale pale.
Anakulipia na kulipa mshahara. Kwa nini sasa anakulipia kwa kazi gani?
Mkataba wangu unasema hivyo. Kazi yangu nafanya.
Ipi?
Si redio ninafanya kazi. Mkataba wangu na mshahara wangu.
Mshahara upo, sawa, nazungumzia kodi.
Iko hivi, unapoenda kufanya kazi sehemu, mkataba wako unategemea wewe mkataba wako mmekubaliana vipi na mwajiri wako.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilitaka kodi, kwa hiyo nilijuai mapema. Kodi ya milioni 5 sijui huko naitoa wapi miezi 6. Kwa hiyo lazima nijiongeze, nilijiongeza, nilikuwa Clouds Plus. Ndugu yangu kaniona na kitu miaka mingi, lakini kaniita, bwana mkataba huu hapa upitie. Katika ule mkataba nikamwambia, bwana ndugu yangu ongeza kipengele cha kodi hapa. Kwa hiyo haya masuala ya gari na nini ni yeye tu mwenyewe anajiongeza kutokana na utendaji wangu wa kazi, anafurahishwa nao, alhamdulillah.
Okay, sawa, tuzungumzie kuhusiana na issue ambayo ina trend kwa sasa mitandaoni ya Marioo, Paula na Abigail. Umeiona?
Nimeona na Marioo sasa hivi ametoka kuposti hapa sasa hivi.
Kachafukwa.
Amekasirika. Unajua mpaka bubu anaongea juu kakasirika kweli kweli. Unajua kitendo cha kusema Abi kaenda kusema kwamba sio yeye kusema, inavyosemekana kwamba Abi alishasema kwamba yeye ile wimbo na sauti tunazisikia kwamba aliingiza ile sijui I love you, I love you ilikuwa imbe yeye na Marioo kipindi hiko. Kwa hiyo nyimbo ilikuwa store.
Umenielewa? Kwa hiyo kutolewa kwake kuwekwa Alikiba, Abi anasema kwamba ni chuki ambayo inaendelea chini kwa chini, yeye hadi katolewa.
Yeye na Paula.
Kisa yeye na Paula waongei. Umeelewa? Kwa sababu wanamtafaruku kidogo.
Kwani Marioo ashawahi kuishi kwa Abi? Mpaka kwa nini Paula, wewe kwa mujibu wa mwenyekiti wa Umbea, kwa nini Paula awe na beef na Abigail?
Mimi nashangaa kwa sababu Abi Bikra. Kwa mwandishi unakuna sikio. Abi Bikra. Sasa kama Abi Bikra, sasa ugomvi wake na Paula unatoka wapi? Maana na ugomvi ule umekuja baada ya Paula kuwa na Marioo. Kwa hiyo ina maana Abi hajafurahishwa na kitendo cha Paula kutembea na Marioo. Ndio nashangaa. Wakati ni rafiki yako, wewe tunakujua Bikira. Umeelewa vizuri? Sasa Bikira kwa nini unune? Wakati wewe ndio msapoti rafiki yako. Ndio hapo ninaposhangaa. Lakini kuhusu Abi na Marioo kuwa wapenzi, hilo sijafahamu. Mimi najua tu wanaimba wenyewe wawili na vitu kama hivyo, sijafahamu.
Hawajawahi kuwa.
Sijafahamu ndugu mwandishi.
Kabisa kabisa.
Kwa kufahamu sijafahamu. Mimi najua tu wanaimba.
Sawa, mbona lakini juzi rafiki yako alisema aliulizwa kuhusiana na tulifanya naye interview Faima.
Nimefahamu.
Hivi Juma Lokole namchukuliaje? Akasema Juma Lokole ni anko wangu, yani ni mjomba.
Naomba mic.
Unajua maana mjomba?
Binti balance shobo. Faima balance shobo.
Lakini amekuita tu mjomba wake kwa sababu umempita sana umri.
Hebu sikiliza. Mjomba ni mama, aniache.
Umempita sana umri.
Mimi anko wangu ni Paula tu. Mimi sinaga kwanza nili maanko wafupi. Mimi napendaga anko warefu. Kwa sababu anko warefu akili zao zinakuwaga ndefu. Umenielewa vizuri? Yeye kaenda kusema mimi nimemuona kidimbwi nimemwita. Wakati mimi nilikuwa naongea na bwana wake. Yeye mwenyewe ndo kavaa miwani nafikiri Joyce O pale ananiangalia hivi. Anatamani nimuite, nikamwambia no. Haupo kwenye cycle yangu. Nimwambie tu
Kwani kwamba umkubali au nini?
simkubali. Kama yeye kama vile yeye anikubali, mimi sikubali.
Akasema ni mjomba wake.
Mjomba wake wa wapi? Wa wapi? Mimi na yeye tunashare nini mimi na yeye? Eh? Mimi anko wangu Paula. Mtoto akipita hapa kweli dunia yote inatikisika. Mtoto mrefu, mtoto Tanzania sweetheart mpya.
Hivi wewe kauli yako siku ya kwanza ambapo Harmonize Kajala ameachana na Harmonize na Paula pia wametoka kwenye maisha ya Harmonize. Siku ya kwanza kukutana nao wale, ulizungumza nao nini? Kwa sababu ulikuwa unawaponda wakati wapo na Harmonize.
Niliwaambia punguzeni kiranga. Kuna watu mnaenda kwenye maisha yao kwa wanawatumia. Sasa mnadhani mtakuwa umejifunza what? Kujipeleka peleka kwa watu ovyo. Mmejifunza.
Ndio mara mbili.
Iko ndio niliwaambia.
Ndio mara mbili.
Na ndio ametoka tu South Africa, amerudi tu papo, nikamwambia sasa msiposikia hapa kinachowafuata ni kaburi. Wale pale nikawapeleka kwa mganga wakatambikiwa vizuri, maisha yakaendelea.
Exclusive uliwapeleka kwa mganga.
Niliwapeleka.
Paula na Kajala.
Niliwapeleka.
Wewe unaabudu sana masuala ya uganga.
Wewe mjui mganga, kuna sehemu ya mganga hapa?
Mimi sijai kwenda.
Wewe hujapata matatizo. Wewe waganga wapo ndugu yangu.
Sasa Kajala anaonekana kila siku, Kajala kila siku upo kanisani kweli, alafu unasema masuala ya uganga tena.
Kajala yupo kanisani ndio kila siku. Kwani kanisani unamwomba Mungu na huku pengine unajiangalia upande mwingine. Hakuna mtu hapa wote watashtuka. Kwa mganga, kwa mganga. Hakuna asiyeenda.
Mimi sijawahi kwenda kwa mganga.
Wewe shika adabu yako mwandishi wewe. Wewe vipi wewe? Unafanya sisi watu wadogo? Wewe ungekuwepo hapo saizi ungenawili hivyo wewe. Una wazimu nini? Misikitini tunaenda, makanisani tunaenda, lakini kwa wengine kuchungulia nani kanitia kichomi unaenda kuchungulia?
Wewe uliwapeleka kwa mganga. Ngoja, ngoja, uliwapeleka kwa mganga ili wakafanye nini? Kwa sababu hawaumwi, hawafanyi chochote.
Mganga nimemsafirisha.
Sawa, wakafanye nini kwa mganga?
Yani kutambikiwa, kuwekwa sawa pale, watu jinamizi liwatoke, maana jinamizi lilikuwa linawaandama limewatoka kichwani.
Kwani kule, kwani Harmonize aliwafanya nini?
Si unamuona mpuzi mpuzi tu anafanya mambo yake haeleweki. We mwanaume lijali unaenda kugombana na mwanamke, which is which, wapi na wapi? Hata kama ndio kiki hawajaanza.
Lakini wao si ndio walianza kumuongelea kwenye vipindi.
Sasa mimi ndo naweka clear. Hawajaanza. Waliachana kwa amani. Umenielewa vizuri? Kwanza Kajala alikuwa anakuja kulipiza. Mara kwanza alipolwa clown. Gym anafanya mazoezi jogging, huku clown nje inaondoka. Kajala kalia machozi, wamesameheana, mabango mabango tumeyaona. Mara pili akaniambia mimi naenda kulipiza kisasi. Nikajua muongo. Ndio kaenda kulinyaka lile lenji. Na kinachomuuma yule bwana ni lenji, hakuna kingine.
Kwa hiyo mara pili Kajala alirudi kwenye maisha ya Harmonize ili aweze kulipiza kisasi.
Kuchukua mzigo, kulipiza kisasi na kaweza, na ndio maana bwana kaja kushtuka, ndio maana maneno yanamtoka ya mwishi kafundi cheleani. Kaja kulipiza kisasi, kaja kuchukua mzigo.
Umenitumia uniache bure? Ah, mimi sio kama hao waliopita, mimi nina akili zangu timamu. Kaja kuchukua mzigo na ile renji ndio inamuuma hatari. Nikamwambia juzi, nikamwambia hivi, Kajala, sikiliza, kuwa na akili zako timamu. Hii atakutumia watu waje kuichoma ile renji kwa sababu bado inamuuma. Kama kaenda kumpola Jabulanti, sijui Jabulanti gari kile kigari sijui kipaso kitu gani, hii gari atakuja kuichoma moto, asione kwenye maisha yako. Uza.
Kwa kauza.
Nimeshamwambia. Anatafuta mteja anauza.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante.